Hello, this is Elite-FX. Karibu. Siku ya leo tutaenda kucover jinsi ya kuinstall application ya MetaTrader 4 na jinsi ya kuitumia na features mbalimbali ambayo programu hii inayo. MetaTrader 4 ni one among programs ambayo inatumika sana kwenye kutrade forex na traders wengi wanatumia application hii kutokana na urahisi wake. Application hii inapatikana kwa simu zote Android na iPhone, lakini vile vile kwa watu ambao wanatumia kompyuta wanaweza wakaiaccess pia. So nitaenda kufanya illustration ya jinsi ya kutumia kwa kutumia simu aina ya Android. So cha kwanza unaenda Play Store. Ukishafika Play Store una search MetaTrader 4, sawa? MetaTrader 4. Then una search itakuja kama hivyo. So kwangu inaonyesha open kabisa, lakini kwako uta download, then after download then utakuja kwenye open. Sawa? Kwangu imefunguka hivi kwa sababu tayari ninayo na naendelea kuitumia. Lakini cha kwanza kishafunguka utakuja kwenye menu ambayo iko juu huku kabisa. Hii hapa menu. Then ukishafika kwenye menu unabonyeza hapa, utaenda hapa kwenye account management. Then ukishafika hapa kwenye account management kuna kimshale cha plus kipo huku juu. Oh, hichi hapa. Sawa? Hicho kimshale kitatumika kwa ajili ya ku add new account, kwa sababu ikifunguka hapo kwako itaonyesha kwamba ni MetaTrader itakuwa haina account. So kwa wale ambao wanaanza biashara hii bado hawana live account, wanataka account ya mazoezi, wataenda hapo moja kwa moja hapo kwenye open demo account hii hapa. Lakini kwa wale ambao tayari wana account na washafungua account kwa brokers, brokers ameshawapa zile particulars za kuja kulogin kwenye MetaTrader 4 au application ya kutradia, watakuja hapa. So naomba nianze na wale ambao tayari wana account, then nitamalizia wale ambao wanaanza biashara. Kama una account tayari ni very easy. Utaingia hapa kwenye login to an existing account, then utasearch broker wako ambaye umefungulia account kwake. Kama umetumia Tickmill au Templer utasearch. Kumbuka broker anapokuwa anakupa login na password, anakuambia kabisa ni server ipi ambayo unatakiwa kuingiza hizo particular. Kwa mfano ukisearch hapa Tickmill zitatokea servers nyingi, lakini pale kwenye account lazima atakuwa amekuambia kwamba ni server ipi ambayo utakuwa unaingiza account yako. So kama ni server namba 2 au namba 1, then labda kama umeambiwa namba 2 utaiclick, then utaingiza particular zako hapo na password, then utashuka huku chini uta sign in. So kwa wale wenzangu na mimi ambao tunaanza biashara kwa mara ya kwanza na tunahitaji account ya mazoezi, basi account ambayo inatufaa ni kufungua demo account kwa ajili ya mazoezi. Then demo account unaweza ukafungua demo account ya brokers kwa sababu kila brokers naye ana demo account, au unaweza ukatumia account ya MetaTrader 4, yani application ya kutradia, nayo wanatoa account ya mazoezi. So ni account rahisi kufungua, then mimi nakushauri utumie hii ya MetaTrader 4. So utaiclick hii hapa chini, hii hapa imeandikwa kabisa, then utaiclick kuifungua, then utajaza particular zako, labda jina, sawa. Okay, utajaza namba yako ya simu, sawa. Then utajaza namba yako ya simu, then utajaza email yako. Baada ya kujaza email yako, utachagua account type kwamba unataka iwe ni forex account either ya dollar advance au unataka ya euro au unataka CHF. Lakini mara nyingi napenda kuwashauri watu watumie ya USD ambayo ni currency ambayo tunaitumia. Utachagua leverage, utaweka kubwa zaidi, na utachagua kwamba unataka udeposit kiasi gani, lakini nashauri uopt kiasi kidogo kabisa kama dola 3,000 ili kiwe na uhalisia. So baada ya hapo uta create account.
Then account yako inakuwa tayari kwa ajili ya mazoezi. So sehemu ya kwanza ambayo unafikia ni kwenye quotes, kama unavyoweza kuona hapa quotes, yani pairs za forex ambazo zimekuwa quoted mbili mbili. Then ukiangalia hapa chini kuna menu, au unaweza ukaikuta menu hiyo hiyo katika option ya menu hii huku juu, nayo pia ni menu. So zote ni menu. So kuna hii hapa kina mshale juu au mshale chini, ndo quotes zinaonyesha pair zote za fedha ambazo unaweza kuzitrade. Kuna hichi ki option cha pili hapa chini kama ki graphs, itakuonyesha graphs ambao in terms of candlesticks, au inaweza kuonyesha in terms of line charts au in terms of bars. Alafu then kuna kinachofuata ni kipengele cha trades. Tuli option kwamba watupe kiwango cha dola 3,000 na kule wametudepositia dola 3,000 kama unavyoweza kuona hapo. Then baada ya hapo kuna history, kibox kinachofuata ambacho hii history baada ya kutrade itakuonyesha hasara na faida ambazo umepata na kiwango ambacho umetengeneza kwa siku au kiwango ambacho umepoteza kwa siku kitaonekana hapa. Lakini vile vile unaweza uka-opt kubadilisha data zako. Unataka data zako zionekane kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au kwa custom period. So unaweza ukachagua kwamba unataka uone faida zako na hasara. Je, umetengeneza au umepoteza kiasi gani kwa siku? Umetengeneza au umepoteza kiasi gani kwa wiki? Umetengeneza au umepoteza kiasi gani kwa jumla ya miezi mitatu? So na nini inayofuata ni kwa ajili ya news. Kama traders tunajua kabisa tunapofanya analysis tunakuwa based katika vitu viwili. Tunaweza tukatumia technical analysis ambao ni charts, ambao ipo hapa kwenye charts, lakini tunaweza tukatumia fundamentals ambao ni news. So hapa kunakuwa kuna news za baadhi ya issues ambazo zinaendelea katika zinazoweza kuhusisha katika biashara hii ya forex. Option huku ya mwisho kabisa ni kwa ajili ya charts, kama unataka kuwasiliana labda na customer cares labda wa MetaTrader 4 na vitu kama hivyo. So cha kwanza kabisa tunarudi kwenye quotes. Kwenye quotes hapa kuna kialama cha plus hapa juu. Hichi hapa. Hichi kialama kinatumika kama ku add pairs. Kama kuna, kwa sababu hapa ni pair chache ambayo umepewa. So unaweza ukazi add au ukazipunguza. Sawa? So unaweza kuongeza pair nyingine, una plus, unataka hizi pair zote zionekane au zitumie katika kutrade kwako kwa kila siku. Then una back, kama unavyoweza kuona pair za fedha zimeongezeka. So jambo la pili ambalo tunaweza tukafanya ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka order, either tukauza au tukanunua. So unapokuwa unafika kwenye quotes au order kama hii, cha kwanza utachagua pair gani ambayo unataka kutrade. Sawa? So kwa mfano mimi labda nataka kutrade NZD USD. Nimeona fursa au nahisi kuna fursa inaweza ikatokea kwenye hii pair. Kwenye kuifungua kuna njia mbili. Unaweza ukaiburuza kutoka kushoto kwenda kulia ikakufungulia charts, au unaweza ukaiclick ikakutolea option. So kuna option mbili. Kuna new order, kuna watu wengine ambao wanataka kuingiza order moja kwa moja. Wameshajua kwamba unauza au kununua, so you don't need to analyze it. Wanajua kabisa kwamba mimi naenda kwenye hii pair nainunua au mimi naenda kwenye hii pair naiuza. So wataenda moja kwa moja kwenye new order, then huko chini kuna option za kusell au kubuy. Wataenda kwenye option, then it's fine. Lakini wale ambao wanataka kuanalyze, tuta click, then tutashuka hapa chini wameandika open charts, then chart yetu itafunguka kama hivyo. So ikishafunguka kama hivyo, tutakuwa tumeshapata mwanga, yani tumeshafanya analysis. Labda tunataka kufanya analysis, tunajua kwamba okay itakuwaje. So labda tumeshaona labda fursa ya kuuza. Kinachofuata, kuna kitufe huku juu kina alama ya plus ndani. Sawa? Hichi ndio kitufe ambacho kinatumika katika kuweka order ya kusell au kubuy. Lakini kuna ukiclick hapa kwenye screen itatokea duara kama hivi. Hili duara linatumika katika kufanya analysis, yani kuonyesha time frame mbalimbali. Unaweza ukabadilisha time frame, labda unataka candle zako. Unapobadilisha time frame, that's mean kwamba unataka kila candle iwe formed according to huo muda ulioweka. Kama ukiweka 1 minute, unataka kwamba kila candle iwe na formed after 1 minute. So unaweza ukaweka 1 minute, unaweza ukaweka 5 minutes, unaweza ukaweka 30 minutes, unaweza ukaweka 1 hour, unaweza ukaweka 4 hours. Kwa nini tunabadilisha time frames? Kwa sababu unapoweka time frames kubwa unakuwa unaona picha kubwa ya soko. Unavyoweka time frame ndogo unaona picha ndogo ya soko, kitu kinachoendelea katika muda mdogo mdogo. Sometimes inaweza ikakumislead na vitu kama hivyo. So unaweza ukazoom in au ukazoom out. Ukigusa skrini yako kwa vidole viwili, ukiitanua na kuirudisha ndani, unakuwa una zoom in na kuzoom out. So time frame vile vile unaweza ukabadilishia kwa kutumia kitufe hichi hapa ambacho kipo kwenye screen yako, ambacho kikibonyeza hivi kitakuonyesha time frame tofauti tofauti, au unaweza uka click kwenye screen ikatokea hili duara. Lakini kuna pointer ambayo inakusaidia kukuonyesha point mbalimbali kuweza kuzisoma huku kwenye graph hizi pembeni. Hizi pembeni ni points ambazo zinatusaidia kusoma points on graph. Lakini vile vile zinatusaidia pia katika kujua wapi pa kuweka stop loss na wapi pa kuweka take profits, wapi pa kuweka pending order, wapi pa kuhesabia pips na vitu kama hivyo. So ukiclick pointer yako kama hivi, unaweza ukaisogeza ili kusoma point mbalimbali katika graph, then kuitoa unaiclick tena. Kwa mfano labda unataka kutafuta kusoma point ya juu kabisa ambayo price ilifika, then labda unataka kuweka stop loss, then unaisogeza point mpaka hapa juu, then unasoma particulars zake labda 68 75, then unaweza ukatumia 68 75 kama kuweka stop loss. So baada ya hapo umeshafanya analysis na umeona kwamba hapa kuna opportunity ya kuuza au kununua, then unaenda kwenye kitufe cha kuweka order, unakiclick, then ukikiclick itaonekana kama hivi. Sawa? Hapa kuna vitu vikubwa vitatu. Kuna issue ya lot size kama hapo unavyoziona, sawa. Kuna issue ya aina ya order ambayo unataka kuweka, either ni pending order au instant execution order. Kuna issue ya stop loss na take profit. Alafu issue ya mwisho iko huku chini, either usell au ubuy. Tuanze na hapa na instant execution order. Hapo unaweza ukabadilisha aina ya order. Labda unataka kuweka pending orders, labda unataka kuweka buy limit, sell limits, buy stop or sell stop. Then unakuja unabadilisha hapa, labda unaweka buy limits au unabadilisha unakuja huku unaweka buy stop na vitu kama hivyo. Au unataka kutumia instant execution, yaani kwamba hapo hapo price ilipo ndipo hapo hapo order yako iingie. Then baada ya hapo, kitu cha pili cha muhimu cha kukizingatia ni lazima uangalie uset lot size. Lot size kama mnavyoweza kujua ni kiwango cha faida au hasara utachotengeneza pale price itakapokuwa ina move from one direction to another. So unapoweka lot size kubwa au unapoweka lot size ndogo inategemea na mtaji wako na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unataka kutumia. Kwa huku kuna alama za negative kama kupunguza, na huku kuna alama ya positive utatumia kama kuziongeza. So utatumia option hizi mbili kupunguza, lakini utatumia option hizi hapa kuongeza. Nadhani hapo tumeelewana. Then issue inayofuata ni stop loss na take profit. Stop loss utaziwekea kwa hapa na take profit utaweka kwa hapa. Make sure kwamba stop loss kidude chake cha chini kinakuwa ni chekundu na ni ya kwanza, take profit kinakuwa cha kijani na cha pili. Sawa? Then baada ya hapo utaweza kusell au kubuy. Sawa? So jambo la pili ni jinsi gani ambavyo ufanya analysis. Sawa? Labda unataka uchore, labda support, resistance, labda unataka Uchore trend line, sawa? Ni very easy. Ukiclick, sawa, kitatokea ile duara. Kwenye ile duara kuna hii option hapa ambayo inaonyesha kama triangle, rectangular na liduara. Hii inatumika kwa ajili ya kupata vifaa kwa ajili ya kuchorea au kufanyia analysis au kuchorea trend line au kuchorea resistance support. Sijui wale ambao mnatumia ma Elliott kuchora zile waves na kuziidentify zile waves na vitu kama hivyo. So ukiclick unakuja hapa kwenye plus, sawa? Hapa zinaonyesha hizi zote hizi ni tayari ambazo zimeshatumika kwenye graphs, ndio maana ziko hapa. Lakini kama ukitaka mpya unakuja hapa kwenye plus, then unaenda hapa kwenye plus, kuna vertical line, kuna horizontal line, kuna trend line, sawa? Hiyo mistari mitatu inatumika sana kwenye kuanalyze, sawa? Lakini vile vile kuna channels, ukitaka kufanyia analysis channels, ukitaka kutumia mafibonacci, ukitaka kutumia Elliotts au ukitaka shapes. Kwa mfano tutumie labda tu trend line, sawa? Kwa mfano labda nataka kuchora trend line, una click trend line, unakuja kupoint pale kwenye graphs trend line yako unapotaka ikae, afu then unaivutia kule unapotaka iende. That is how simple as trend line inavyokuwa. Lakini unaweza ukagusa kwenye zile pointi zake kuiadjust, kuiweka vizuri iwe na muonekano mzuri. Then kama hivyo nakuwa nimeshakamilisha kuchora trend line. Maybe labda nataka kuchora support and resistance, na click tena kile kidubwasha, naenda kwenye add, then nasema horizontal line, nachora labda maybe hii ndio resistance yangu hapa juu, then na click tena kiduara plus horizontal line, labda nakuja kuchora support yangu hapa chini. Sema tutatumia vitu viwili kuchora support and resistance. Unaweza ukatumia horizontal line, au wakati fulani kuna watu wengine ambao wanapendaga kutumia shapes ambayo inakuwa ni rectangular shapes kama hivi, alafu then wanasema labda hapa kuna ka support, naona kidogo haije bali rectangular, then wanasema hapa kuna ka support, then wanakichora hivi rectangular, alafu wanakishusha, then kama hivyo wanakuwa wana identify hizo. Naona kijakaa vizuri. Unaenda tena kwenye shapes, add rectangular. Mfano kama hapa unaweza ukakichora kama hivi, ukakiweka hivi, ukakibana kabisa, alafu then ukakisogeza sehemu unayotaka. Maybe nataka kikae hapa, then kikakae kama hivyo, itakuwa inakuonyesha hiyo ni support yangu, resistance yangu iko hapo juu. So hivyo ni vitu vichache ambavyo unaweza ukaona kwenye ku analyze. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi hutumia kwenye kuchora, sometimes mtu unaweza ukawa una need kuona line chart. Kuna wengine wanasema kuchora support and resistance ukitumia line chart inakuwa ni vizuri. Then utaenda kwenye ile menu huku pembeni, then utaenda kwenye settings, then utakuja kwenye hii option hapa charts. Sawa, hapa unakuja hapa unabadilisha, hapa iko candlestick, unachagua maybe line charts, then unarudi kwenye chart yako, utaona kabisa kwamba imebadilika, sio candlestick zinazotokea, zinatokea nini, line chart. So zinakusaidia katika kuchora support and resistance na mambo kama ma trend line. So lakini sisi unaweza ukarudi tena ukabadilisha, ukarudisha tena kwenye candlestick. So that's how simple it is. Lakini sometimes unapokuwa na download MetaTrader 4 kunakuwa na rangi fulani hivi ambazo hazivutii sana. Unaweza ukaja hapa chini kwenye colors, sawa, then ukabadilisha colors according to vile wewe ambavyo unataka. Kwa mfano mimi hapa nilivyo set colors zangu, nimeset bar up iwe ya blue, bar down iwe nyekundu, bull candle iwe ya blue, bear candle iwe nyekundu na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukakopi na wewe ukaset chart yako iwe na muonekano kama vile ya kwangu ilivyokuwa na muonekano. So Tufanye jaribio la kuweka order moja. Kwa mfano labda hapa naweza nikasema labda naona order ya kuuza. Tutaenda kwenye kialama cha plus, then uta set lot size, labda nataka niweke lot size kubwa. Nitaweka lot size ya 30, 0.30, then uta sell. Unapo sell order tayari inakuwa imeingia, then inakuwa ina run kama hivyo. Then baada ya hapo ninaweza kuja kutafuta wapi ninaweza nikaweka stop loss na take profit. So stop loss kwa sababu nimesell itakaa juu, so labda nasema price mpaka ikirudi hapa juu ndio itakuwa my stop loss, ambapo point hapo ni 68.72. Kwa nakuja huku naiburuza order, kuna hichi option cha katikati hichi cha kipeni ndio cha kuedit, naweka 68.75 ambao ni stop loss yangu ambayo nimeisoma kule. Then nikiweka nakuja tena kuangalia graphs, kama unavyoiona stop loss hiyo hapo juu imeshakaa na kimstari chake cha stop loss, lakini nasema labda take profit yangu nataka labda iwe hapa chini, iwe ikifika hapa chini hapa kuna resistance ambayo ni 67.85. Kwa narudi huku naiburuza oda yangu na edit, naweka 67 67.35, then tayari kama unavyoweza kuona itanionyesha take profit yangu iko huku chini kabisa 67.35. So that's how simple as it is. Na hii kadri unavyokuwa unafanya mazoezi utakuwa unajua jinsi gani ambavyo inaweza ikawa rahisi kwako. Lakini ukija hapa kwenye trades ndipo ambapo unaweza ukaiona oda yako. Lakini sometimes unaweza ukataka kuifunga manually, unaburuza hivi oda yako, then kwenye kidude hichi cha tick ndicho kisehemu ambacho kinatumika kufungia oda yako. Hichi kidude hapa kinatumika kuedit oda yako. Hichi kidude huku mwisho kinatumika kwa ajili ya kuona graphs ya oda yako ambayo ina run. So nikiburuza kama hivyo, nikitaka kuifunga manual, labda sitaki ifike stop loss au take profit, labda nimeona kile nilichokiona sio, unakuja kwenye hapa tick, alafu then unaweza ukasema close with a loss. Kwa nikifunga oda yangu itakuwa inajifunga kama ifuatavyo. Oh, inaweza ikachukua muda kidogo kwa sababu maybe ya network na vitu kama hivyo. Tayari oda imejifunga kama hivyo, na mtaji wangu ulikuwa ni dola 3,000 na sasa hivi umepungua. Nikienda kwenye history itanionyesha kwamba iliyofanya upungue ni oda ya NZD USD ambayo umeifunga kwa hasara ya 18 na ndio ambayo imepunguza mtaji wako. So jambo la mwisho ambalo nataka nilielezee ni indicators. Sawa? Kama unavyoweza kuona screen yangu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna upande huku wa juu na kuna upande huku wa chini. Huu upande wa juu unaonyesha charts. Huu upande wa chini unaonyesha indicator. Kwa haraka haraka nitakuja kutengeneza video ya indicator na strategy ya indicator. Lakini kwa haraka haraka indicator inabidi ionyeshe kile ambacho kinaendelea sokoni. Kama hapa unavyoweza kuona soko lilishuka likafika hapa likapanda likafika hapa. Na huku kwenye sokoni ndio kitu hicho hicho ambacho kinatokea. So hata kama ukichora huku trend line na huku ukichora trend line zinaendana. Lakini pale ambapo inatokea kwamba indicator na kitu ambacho main chart kinaonyesha vinatofautiana, kuna kitu hapo lazima ujue kwamba it's a signal, yani it's a strategy ya kutradia. So indicator ziko za aina nyingi na jinsi ya kuweka indicator ni very easy. Kwenye hichi kidude kidubwana hapa chenye F hichi hapa ndio kinatumika kwa ajili ya kucholea nini? Kuchora, ku add hizo indicator. Unaweza ukai-add chini au unaweza ukai-add kwenye main chart. Sawa? Kama ambavyo unaweza ukaona kwenye main chart au kwenye indicator window. So kwa mfano kama hapo ukitaka kuchagua, unachagua indicator ambayo mwenyewe unaona inakufaa, then unai add. So that's all I got for you for today. This is Elite-forex. Kwa msaada zaidi 0655 220 507. Karibu na tukutane kwenye video inayofuata. Thank you.